Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko Jina, nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Na katika studio zetu za Simamia TV hapa Kabanga tunaye mgeni, lakini kipindi hiki ni kipindi naweza nikasema kikubwa sana kwa sababu tunaenda kuzungumzia historia ya mzee maarufu. Unataka kufahamu ni mzee gani? Kaa hapo hapo, endelea kufuatilia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi fanya hivyo ili uendelee kupata mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa Simamia TV. Na sisi tunasema 2023 Simamia Tamu. Kwa hiyo ukiwa umesubscribe basi utaendelea kupata utamu ambao unapatikana hapa Simamia TV. Kwanza tutaanza na utambulisho wa mgeni wetu ambaye sasa ataenda kutusimulia historia ya mzee maarufu ambaye kwa sasa hatunaye tena, na sisi tunasema Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, na tutaendelea kuenzi mchango wa yale mazuri ambayo aliyafanya kipindi cha uhai wake. Karibu. Kwanza tuanze na utambulisho wako.
Asante.
Ndio.
Mimi naitwa Nuhu Marton Budondi.
Ndio. Ndio. Tumekuita hapa katika studio zetu na tunashukuru kwanza kwa uwepo wako kuweza kufika hapa, na kubwa tunataka kufahamu mzee Marton Budondi alizaliwa mwaka gani, na tutaendelea kuulizana maswali kutokana na kipindi kinavyoendelea. Kwanza tuanze na alizaliwa mwaka gani, lakini pia majina yake yote matatu kama ambavyo Watanzania tunatumia majina matatu.
Marehemu baba yangu au baba yetu ambaye ni Marton Ndururutse Budondi alizaliwa mwaka 1933 katika kitongoji cha Kichacha A, kijiji cha Ibuga, kata ya Kabanga, wilaya ya Ngara, mkoa huu wa Kagera.
Ndio. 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 Na pengine tukirudi nyuma sasa, labda pengine maisha ya mzee Marton Budondi, maisha yake yalikuwaje kipindi cha uhai wake?
Alilelewa katika familia ya kiuongozi yeye, kwa maana nyingine za wana kwenda kwa watu wale, na akapata kupelekwa shule alipokuwa kuwa.
Ndio.
Akapelekwa shule ya msingi ambayo zamani ilikuwa Mabawe, umbali wa kilomita zaidi ya 15 kutoka kijiji cha Ibuga.
Kijiji cha Ibuga.
Kwa hiyo alisoma kwa shida shida humo, akaenda akafikia darasa la 4 zamani.
Kipindi hicho. Na baada ya kumaliza shule tunaamini darasa la 4, kama sasa hivi sijui niseme ni kama form 6, kwa sababu kipindi hicho walikuwa wakimaliza basi wana uwezo wa kuingia kazini moja kwa moja. Labda pengine baada ya kumaliza masomo yake ni kazi gani ambayo aliifanya baada ya hapo?
Yeye hakupata kwenda na masomo ya hali ya juu au masomo ya vyuo wala nini, isipokuwa alienda kwenye mafundi, ajishikiza kwenye mafundi wa seremala, akawa anafanya kazi za kiufundi seremala, na baadaye akawa anaendelea na shughuli za kilimo vile vile.
Ndio.
Kwa kweli alipenda kilimo.
Ndio.
Seremala aliweka pembeni akapenda kilimo, lakini baadaye alipata kusafiri kwenda nchi ya Uganda pale, ambapo alipata kibarua mle kwenye meli ya MV Victoria zamani, wakati bado shirikisho la Afrika Mashariki sasa.
Ndio.
Kwa hiyo akawa na shughuli mle ndani ambazo mimi kama mtoto mdogo kipindi kile sikufahamu ni kazi gani, lakini alikuwa mle ndani melini, na baadaye shirikisho lilipoisha akarudi nyumbani.
Na hivi kipindi hicho kidogo miundombinu ilikuwa tofauti na sasa hivi. Labda kutoka hapa Kabanga kwenda mpaka Uganda walikuwa wanatumia usafiri gani?
Walikuwa wanatumia wao, yeye alikuta magari yameshakuwepo, magari ya zamani ambayo akina Lehemtula akina nani yalikuwepo. Kwa hiyo yeye alitumia usafiri wa basi, hakwenda kwa mguu, lakini alienda kwa basi alivyotusimulia.
Ndio.
Alikuwa anaenda kwa mguu mpaka, yani kwa basi mpaka Bukoba, Bukoba mpaka Mtuku na kule Uganda kule. Ndio
Na hayo yalikuwa ni maisha ya kazi kwa kule. Ina maana alipotoka kule hamna shughuli zingine ambazo alizifanya huku?
alizifanya. Alipotoka kule, kwa sababu familia Kitwale, alishawishika kuongoza. Baada ya kuona baadhi ya utawala na legalega, alishawishika kuongoza kwa kiongozi. Aliwahi kuwa kiongozi mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ibuga. Na akahama alipokuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ibuga zaidi ya miaka 10 na zaidi, na akiwa mwenyekiti.
Akiwa mwenyekiti.
Na akajishirikisha kuwahamasisha watu kujenga ofisi. Yeye aliona kukaa bila ofisi na ni mtu na ni kiongozi, kawa hamasisha mabalozi, akajenga ofisi ya kijiji ipo mpaka leo, ambayo japo kwamba haiendelezwi na viongozi waliopo, lakini ilijengwa na ipo mchango wake.
Mchango wake.
Na bado akahamasisha watu hata kujenga masuala ya zahanati, na bado alishiriki mchango kununua gari la kijiji. Akamwambia jamani, tuna wagonjwa mpaka Murugwanza ni mbali, tununue gari la kijiji. Wakaunda wananchi, wakajiunga, wakachangisha, akaweka mchango wake mkubwa kwenye gari, wakaomba mkopo CRDB, ambalo gari hilo lilikuja limeletwa bovu, lakini lilifanya kazi, lilisaidia wanakijiji na alijishughulisha na mambo mengi ya kimaendeleo kwa kweli.
Vitu ambavyo sasa hivi hatuvioni, labda mwenyekiti anahamasisha tununue gari au tufanyeje, ni vitu ambavyo kwa sasa hivi havipo.
Havipo.
Na mzee Marton kwenye historia nilikuwepo msibani, ni mzee ambaye kiukweli ameacha familia kubwa, na wakati historia inasomwa mimi nikasema huyu mtu angeamua hata akaanzisha kijiji chake basi angeweza kufaulu kabisa kwamba atengeneze kijiji chake watu 220.
Ndio. Na 20. Sasa hivi.
Na alifanikiwaje kuwapata hao watoto? Kwa faida sasa ya mtazamaji, kwa sababu mimi nilikuwepo, ilielezewa alikuwa na familia ya ukubwa gani. Sasa kwa faida ya mtazamaji, labda tuelezee familia ya Marton, aliwezaje kufikia familia ya watu 220?
Hiyo idadi ilipatikana kwanza, mke wa kwanza wa ndoa alikuwa ni marehemu mama yangu Meresiana Ruvugo, aliyezaliwa kijiji cha Ngundusi.
Ndio.
Na baadaye mama aliona ukubwa wa maeneo tulionayo ni makubwa na wanzao kidogo, akamshawishi baba, hebu kaoe wanawake wengine wapate walime mashamba tupate tu maendeleo,
Kuondoa upweke.
kuondoa upweke.
Ndio.
Marehemu mama hakuwa na wivu kama wa kisasa kusema kwamba ukeweza, akamshawishi aoe wanawake wengine. Akaoa mama wa pili anaitwa Rosata kutoka Burundi.
Ndio.
Akaoa mke wa tatu anaitwa Kosasia, ambaye ni ndugu na ndugu, tumbo moja mama mmoja, tumbo moja.
Yaani wanazaliwa tumbo moja na wakafanikiwa kuishi pamoja.
Akaweka nyumba moja. Mama akawaambia, mama mkuu akawaambia wajenge nyumba moja kwa nazaliwa baba mmoja, waishi humo ndani. Hao baba akakubali, wakakubaliana na mama mkubwa. Wakakaa mlenda hapo ndio wanazidi kupata watoto.
Watoto.
Wakawa wanazaa watoto, bi mkubwa akapata watoto, wakati akapata watoto, watatu akapata watoto. Baadaye kama haitoshi, maeneo yapo, lete mwingine. Mama ndiye alikuwa anaoleta mwenyewe kwa kumshawishi.
Eti.
Akaita mke wa nne.
Mke wa nne.
Baadaye akaita mke wa tano. Hao wote ilikuwa nataka maendeleo kupanuka. Yaani kwanza watu walikuwa wanajisikia baba kuwa na watu wengi, kuongoza watu wengi. Amekuta wachache lakini anaongoza watu wengi.
Na watu wengi kweli. Na hao katika hao wake watano, ina maana waliofanikiwa kuishi nyumba moja ni wake wawili ambao mpaka leo wapo katika nyumba moja.
Wawili. Ni mpaka leo hii.
Na pengine sasa nilisikia kwenye historia kwamba marehemu alijifunza pia elimu ya dini na alikuwa katika dini ya Kianglikana, na tuliona mazishi pia yaliendeshwa kwa mujibu wa dini ya Kianglikana.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje labda dini ikamkubali na alikuwa na wanawake watano
Najua baba wakati anapata elimu ya dini aliendelea kutufundisha hata sisi watoto wake elimu ya dini. Akitufundisha kuwa na dini, kusali nini, yani ikawa dini iko kwenye damu.
kwa watoto?
Na ndipo alijenga hata na makanisa, akawa anajenga kanisa, mchumba za wachungaji. Kwa hiyo dini ilikuwemo. Na viongozi wakaona kwamba kwa kuwa amefiwa mke wake wa ndoa, anaweza akachagua tena kufunga ndoa nyingine kwa kuhiari kwake mwenyewe. Basi mzee alichagua mke mmoja wapo kati ya wale wanawake waliokuwa wamebaki watatu. Akafunga ndoa na mke ambaye ni wa mwishoni, ambaye anaitwa Leokadia. Kwa hiyo alichagua dini walimkubali, mke wa mwisho.
Mke wa mwisho kabisa, lakini kwa makubaliano ya wake wote ambao wako hai.
Wengine akakubali. Wake wote wakakubali kwamba funga ndoa, sisi tutaendelea kuwa mzazi wa mwenzako, lakini duniani tukiwa wazazi wenzako, lakini mbinguni uwe na mke wa ndoa kwa ajili ya matarajio ya ibada yako ya baadaye ya siku za mwisho ya mazishi.
Ya mazishi ambayo ndo tulishuhudia ikifanyika pale.
Ambaye ndio.
Licha ya kufanya hayo yote ambayo umeshayazungumza kwa sasa hivi, kuna kama story ambayo niliwahi kuisikia pia kwamba aliwahi kufanya kazi na kiongozi maarufu Mtemi au Chifu Baramba.
Hii labda kipindi hicho ulikuwa tayari unaufahamu wakati anafanya hizo shughuli?
Mimi nilikuwa sina ufahamu, nilikuwa bado mdogo sana, lakini alikuwepo kule.
Ndio.
Na kule kwa machifu wana shughuli mbalimbali ambazo alikuwa akipewa ya kutumwa kwenda mahali, kupeleka ujumbe mahali fulani, kwenda kukusanya, kuleta kodi za mahali fulani na kuleta kwa machifu, kwa yani kwa kusanya watu fulani kwa mialiko na maendeleo, kitu kama hicho alikuwa akifanya. Mimi sikuwepo kumwangalia, lakini alikuwepo akifanya hizo shughuli huko.
Na kuna story pia ambayo niliwahi kuisikia kwamba alifanya kazi kama karani, kama sijakosea, na mahakama, wa mahakama, kitu kama hicho. Labda wewe kama mtoto wake pia utakuwa unaifahamu hiyo.
Hiyo alifanya, lakini baba kwa mtoto kama mtoto mdogo huwezi kujua anaenda mahakama ya wapi. Nilikuwa na mwana kienda kama karani alifanya.
Labda kwa kifupi, kwa asiyemfahamu Mzee Marton, kwa sababu pia kwenye historia ya pale kwenye mazishi nilisikia kwamba alikuwa ni mhamasishaji mkubwa wa masuala ya maendeleo hata baada ya kuachana na uongozi, hususan katika kilimo, kuhakikisha wakulima wanalima kilimo chenye tija, hususan kilimo cha kahawa au mibuni wengine wanaita kwa lugha nyingine kama hiyo. Hebu zungumza kuhusu hilo.
Yani mzee alikuwa ni mtu katika maendeleo, akikuta kwanza watu wanacheza hata bao karata, alikuwa anaumia sana. Kwa hiyo aliweza kuwauliza watu, hivi nyewe mnakata mche wa mmoja wa kahawa hamna? Kesho mkifa au mkitakiwa maendeleo miti yangu kuja, mtajengaje nchi, mtajengaje shule, mtafanyaje bila kuwa na kahawa ya zao la kiuchumi? Mzee alikuwa anabidi sana kwa masuala ya mazao ya kiuchumi. Kwa hiyo aliona miche ya kahawa ndio ingewawezesha watu. Wengine akawa anawapa bure, anazalisha mwenyewe anawagawia ili wapande zao la kahawa. Na leo kahawa Ibuga ni nyingi. Miongoni mwa vijiji vinavyotoa kahawa na Ibuga inatoa kahawa. Na miongoni mwa kahawa inayotoka nyingi ni kwenye mashamba ya baba, marehemu baba, kwa familia zake zote.
Ya baba ambayo mpaka leo sasa yapo na ameacha, ambayo itakuwa faida pia kwa kizazi kilichopo.
Yeah. Ndio.
Okay. Kwenye familia ya watoto 220, labda tungepata ufafanuzi kidogo, watoto wake wa kuwazaa ni wangapi, wajukuu ni wangapi, kama kuna vitukuu pia, kwa faida ya mtazamaji.
Yaani marehemu alifanikiwa kabisa kupata watoto 122 ambao wako hai mpaka sasa, tupo hai wote, tuko hai.
Wote
Yaani walikuwa watoto wengi walio, lakini ambao tumebaki hai mpaka historia inaitoa, tuko hai watoto 22.
watoto 22.
Wajukuu sasa tulionao ambao wamewapata kutoka kwa watoto wake wa kike, wa kiume,
Yaani wanaooa na walioolewa,
no, ndio wajukuu ndio wako wajukuu ndio wako 92.
wajukuu hao,
Wako 92. Na vitukuu sasa viko 95.
Vitukuu ambao wanazaliwa na wajukuu
Sasa kuna na vilembwe, so mnasema vilembwe wale yani watoto wa vitukuu wapo.
wa vitukuu
Kwa sababu mimi wajukuu wangu mimi kama mtoto mimi mwenyewe nina kitukuu. Sasa watoto wangu sasa ambao ni vitukuu vyangu sasa vipo vimezaa ambao ni vilembwe.
Ni vilembwe kwa mzee 11
Ameviacha vilembwe 11. Na hadi hii na idadi hii ndio inatengeneza familia watu 220.
na 20 mko hai,
Tuko hai mpaka leo ninapozungumza nikiwa studio.
na hakuna hata mmoja ambaye alishuhudiwa kwamba kuna msiba, kuna wote mpo hai.
Tuko hai.
Kuna kitu cha kujifunza hapa mtazamaji.
Ndio.
Mzee Marton ameacha familia ya watu 220 na wote bado wako hai.
Na 20.
Ni kitu ambacho mimi binafsi katika maisha yangu mpaka nafikia umri huu nilikuwa sijawahi kukutana nacho. Labda pengine sasa ni vitu gani ambavyo labda tuvienzi au tutaendelea kuvikumbuka kutoka kwa mzee wetu?
Kwa kweli kwa uhai wake huu kwa uhai wake huu wote aliokuwa akiishi, na amefariki na miaka 90. Katika miaka yake 90 yote alikuwa anahimiza umoja, mshikamano. Na mpaka siku ya kufa alimuita mjukuu wake ambaye ni mtoto wangu anaitwa Jackson Nuhu. Kama sema nishike mkono. Akawaambia ndugu zake wote ambao watoto wake wote ambao waliokuwepo eneo lile kwamba mshike huyu kijana. Hakuwaruhusu wamshike yeye.
Alisema mjukuu, mshikeni mjukuu mkono, kuonyesha wote ni mmoja, mshikamano. Yaani akasema mkitengana, tena kwa hapa neno moja, msiposhikamana kama mjeshikamana hivi, msipoonyesha umoja, mtaingiliwa, na mtakapoingiliwa mtavurugwa na mtasambaratika umoja, na ukoo utakuwa umesambaratika, na mtaharibu hadhi yenu, mtakuwa watu wa kuombaomba, mtakuwa watu wa ovyo ovyo. Kwa hiyo shikamaneni, muwe na umoja, muipeni, mpende kazi zenu. Na akasema atakayepata madaraka eneo lolote liwe kwenye mashirika, kwenye serikali, hakikisha mnakuwa waadilifu na waaminifu, waadilifu na waaminifu, kulinda ile hadhi.
Kulinda ile hadhi ya familia.
Na kulingana na jambo hilo, sisi tuliona hilo jambo amelifanya tangu utotoni. Hakuuza hata kipande cha ardhi katika utawala wake. Hata ardhi aliyoiacha leo ukienda kuiangalia huwezi kuikuta kama alivyoiacha yeye, alivyoikuta na kuiacha.
Aliacha kama ilivyo na labda akaigawa kwenu watoto.
Kiuadili, hakugawia mtoto kwenye ardhi za serikali kitu kwamba nakupa ujenga kula, hakuna. Ameacha ardhi zote na akatumia mali zake zote, akaona uadilifu ndiye alikuwa na uadilifu, uaminifu na uzalendo.
Uzalendo pia. Na pengine umesema wakati anakata roho alimuita mjukuu na akasema maneno hayo kwamba mshikamane.
Msiache.
Pengine labda hii inaelekea kwamba safari yake alijua kwamba tayari muda wake wa kuishi duniani ndio umeisha.
Ndio yeye alikuwa anaona kiasi kwamba hata usiku aliwaambia, alipotaka kumpeleka hospitalini alisema msinipeleke, mimi nitavunwa, lakini sio sasa hivi. Akasema nitakufa kesho Jumapili, sio sasa hivi. Na kweli ilipofika Jumapili saa 3:20 akafa kama alivyokuwa ametaja yeye.
Ndio. Mimi kwenye historia yangu ambayo naifahamu kwenye misiba ambayo nimeihudhuria ya watu wazima miaka 80, 90, 100, 100 na kidogo, unakuta mara nyingi safari zao kama wanazijua, mara nyingi unasikia kwamba mwishoni kabisa alisema maneno haya, mwishoni alisema maneno haya.
Ndio.
Hivi inakuwaje kwa hawa wazee wa zamani wanapokuwa wanaenda kumaliza safari yao, wao wanakuwa wanajua kabisa kwamba safari yao inaisha, tofauti na sisi vijana wa sasa hivi.
Wale wazee ni kitu Mungu anakuwa amewajalia kukijua kama maono. Kwa mfano nilipoenda kumwangalia kwenye hospitali ya Wachina alikokuwa amelazwa hospitali ya Wachina kule Burundi, aliniambia umekuja kuniangalia utafikiri nitakufa, sitafia huku Burundi. Na nimeliona hivi karibuni.
Hivi karibuni
Akasema sitafia Burundi, nitafia huko nyumbani. Akasema mkulima anapokuwa amelima mazao yake mahindi akayaacha kule yamekauka shambani, si kwamba amekosa nafasi ya kuyaweka yale mahindi nyumbani kwake. Huwa amesubiri ayavune kwa wakati wake na anajua ameandalia mahali pa kuyaweka.
kwa wakati wake,
Kwa hiyo aliniambia kabisa kwamba atakufa, lakini kwa wakati ukifika. Na wakati ulipofika alitaja nitakufa Jumapili, na kweli ikawa Jumapili.
na kweli ikawa Jumapili
Kwa hiyo wale wana maono, kitu ambacho Mungu huwa
anakiweka ndani yao.
anakiweka ndani yake.
Mzee Marton hayuko tena, ameacha wake watatu kama sikosei, katika watano, na watoto mpo, wajukuu hapo, vitukuu mpaka virembwe wapo.
Ndio. Wamebaki watatu. Ndio. Ndio.
Mshikamano, umoja na ushirikiano katika familia aliyoiacha, kwa sababu watu hao wote ni wengi sana na kuwaongoza pia inahitaji hekima. Mshikamano, umoja na ushirikiano ukoje kwa familia yenu?
Kwa kweli familia yetu iliyoachwa na marehemu Marton Budondi, hutasikia mmoja akimnong'onana mwingine kuhusu baya kupigana usiku wewe ni nini, hakuna. Yaani wote tuko safu moja.
Na niliona watu waliokuwa mbali kabisa wakaja kwenye mazishi.
Walikuwepo, wewe mwenyewe ulishuhudia watu zaidi ya 2000 na mamia walikuwepo kwa kumpenda, yani mvutiko. Yule mzee akiwa akiongea mvutiko, kwa sababu kwa hata kwenye mikutano yake hadhara watu walikuwa tuendelee, tuende nyumbani, kwa sababu tuendelee, yani alikuwa akiongea mpaka mtu anatamani tukae hata kwenye mkutano.
Alikuwa na mvuto.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mhamasishaji wa kila jambo, akilihamasisha wanaona kwao linafaa. Kwa hiyo sisi katika familia, hata kwenye vikao vyetu baada ya kufa marehemu, kwenye vikao vya ukoo tulifanya, vya familia tulifanya, hakuna aliyevutana mwingine kugombana mpaka leo ninavyozungumza, bado wapo wanaendelea kula na kunywa kwa ajili ya
Na vipi kuhusu urithi?
ulinzi.
Urithi yani ambao aliwacha.
Urithi baba, unajua hawa wazee wao wanaandaa vitu mapema.
Yeye wakati wa kifo cha marehemu mama yangu ndiye alitangulia katika wanawake wote. Alisimama akasema, namsimamisha kijana Nuhu Marton Budondi ambaye ni mimi, ndiye atakuwa mkuu wa familia, na ninamsimamisha msimamizi wake Fadhili Nuhu Budondi ambaye ni kijana wangu.
Ambaye ni wewe kijana wako
Na akasema hawa muwaone katika shida zenu, muunganishe familia sasa, msije mkatupa familia, msije mkasikia lolote ile mkashindwa kushirikisha ndugu na ndugu mkashirikiana. Na ndivyo tunavyofanya.
mpaka leo.
Fadhili akipata jambo ananiambia, na mimi naita familia. Familia akipata jambo ananiambia, na mimi naita Fadhili. Yaani hakuna tatizo kuhusu urithi. Mashamba kabisa aliacha kila mama na eneo lake na watoto wake, kila mama na eneo lake. Na juzi nikaitisha, nikawaambia vipi, kuna mtoto alienda minong'ono kuhusu shamba, alinyang'anywa, alidhulumiwa na mwenzake. Majibu yaliyotoka hakuna anayemdai mwenzake, wote wanaimba vizuri.
Kwa maana hiyo mpaka leo wewe ndiye mkuu wa familia na wewe ndo unategemea sasa pengine utafute mrithi wako pia.
Ndio. Ndio.
Okay. Tunamaliza kipindi chetu.
Ndio.
Mimi nakupa nafasi ya kuzungumza na wanafamilia wote wanaotokana na familia ya Mzee Marton Budondi ambayo tunasema ni idadi ya watu 220.
Ndio. Ndio.
Zungumza nao.
Nashukuru. Mimi ninazungumza na familia nikiwaomba kwamba kwa neno moja ambalo baba alituambia kwamba tuwe na umoja, mshikamano na tudumishe amani, na waomba wadumishe neno hilo ambalo wamerithiwa na marehemu baba yetu. Kwa sababu kwenye umoja hakuna adui atakayeingia.
Ndio.
Kwenye umoja njia haitaingia. Atakayepungukiwa tutamsaidia. Na tunafanya hivyo, tunamchangia mtu kuanzia pesa, vitu na hata ardhi ya kulima. Hatuna uchoyo wa ardhi, tunammegea mtu analima. Kwa hiyo familia wajisikie. Kila mtu kwa nafasi yake ajitambue ni binadamu. Tunafahamu kwamba hakuna mdogo, hakuna mkubwa, wote ni familia ya Mzee Marton Budondi. Kwa hiyo wawe na mshikamano na umoja. Nami kwa majukumu niliyopewa sitakuwa na upendeleo kwamba huyu ni mtoto wa bi mdogo, wa bi mkubwa, si mtoto wa nani. Hapana, ni wa moja, kwa sababu nikifanya hivyo na mimi nitakuwa nakiuka maadili.
Ni umoja.
Ni jana, ni juzi tu ndio wamenikabidhi hadharani hata fimbo ya utawala ambao alikuwa ni fimbo yake ya utawala mbele ya ukoo na mbele ya watu wote. Kwa hiyo ile fimbo ni ya maadili, sio kupiga mtu kwa kumuonea, bali ni ya kuweka haki ya uongozi.
Tafsiri ya uongozi. Okay, nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV, tulikuwa naye mimi kwangu naweza nikamuita ni mzee Nuhu Marton Budondi ambaye ndiye kiongozi wa familia ya Mzee Marton kwa sasa.
Ndio.
Lakini pia amezungumza mengi kumuhusu Mzee Marton Budondi, na kipindi kama hiki mara nyingi huwa tunazungumza watu ambao walikuwepo lakini hatuko nao tena, lakini walikuwa na mchango mkubwa sana katika jamii yetu ya Tanzania. Na Mzee Marton, mimi pia niliwahi kufanya mahojiano naye. Ni mzee fulani ambaye kiukweli hana ubaguzi, ni mtenda haki, na mimi nasema sio mpenda haki, ni mtenda haki, anatenda haki. Na katika mazungumzo tuliyozungumza alinisimulia vitu vingi sana kama mzee, hata vingine alikuwa anazungumza nje ya kamera. Nakumbuka vingi na nitaendelea kuvienzi mimi kama mimi, lakini pia familia itaendelea kuvienzi. Ulikuwa na mimi Uncle G, na nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika. Endelea kutazama vipindi vyetu ambavyo vinaruka kutokea hapa Simamia TV.